Sasa ziko amri 10 za Mungu, tunaweza kufungua kitabu cha Kutoka sura ya 20. Biblia inasema kwamba amri zimebadilishwa na watu wanapindua mambo. Kwa hiyo nataka tuone kama ni kweli au sio. Kama sio kweli, kama ni kweli, nataka tuangalie. Naomba usome amri ya kwanza.
Amri ya kwanza. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Inalingana na kwenye Biblia yenu? Hata kama display kule ni sawa, display hiyo iko. Okay? Mnavyoangalia kule au kwenye Biblia inafanana au haifanani? Inafanana au inafanana fanana? Okay, twende wewe, some amri ya kwanza.
Amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hii na hii zinafanana au zinafanana fanana? Imebadilishwa au haijabadilishwa? Lutheran hawa ndiko toka mimi. Wewe endelea. Haya, na wewe soma ya kwanza. Nasemaje rafiki yangu?
Mimi Bwana Mungu wako, usiabudu mingine miungu mingine.
Miungu zinafanana na pale au zinafanana fanana? Zinafanana fanana. Kuna maneno yameondolewa au hakuna? Yesu anasema hata yodi moja wala nukta moja haitaondolewa hata yote yatimie. Tunaona yameondolewa mengi kabisa. Tubaki huko au tutoke? Nauliza, tubaki huko au tutoke? Sasa hivi au baadaye? Leo au kesho? Mwenye macho, mwenye masikio, mwenye akili, tumia akili. Ya pili. Soma ya pili.
Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Hiyo ndio amri ya Mungu iliyoandikwa kwa kidole chake. Yaani Mungu alichonga mbao za mawe, akachukua kidole akaandika, hizi ndio Mungu anataka wewe uzishike. Haya, twende kwa wenzetu wa Lutheri.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu tajaye jina lake.
Hii na hii zinafanana. Naomba mnijibu jamani, s'il vous plaît. Zibaki dakika chache tafadhali sana. This is a very important moment. Zinafanana au zinafanana fanana? Zinafanana au hazifanani? Zimebadilishwa au hazijabadilishwa? Utamtii nani? Mungu au watu? Hizi ni za Mungu, hizi ni za watu. Twende na wewe kwako, Roman Catholic.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Zinafanana au hazifanani? Jamani, mmesikia? Hebu tupungiane mikono. Amri zimebadilishwa, hazijabadilishwa? Utazidi kukaa kule kule ambako amri zimebadilishwa au utatoka? Zimebadilishwa, hazijabadilishwa? Tutoke au tusitoke? Ndio maana Yesu anasema na kondoo wengine ninao, inatakiwa niwatoe humu niwalete humu, kwa sababu humu waliko amri zimebadilishwa. Na anasema msishiriki hizo dhambi, mkishiriki mtakufa bure kwenye dhambi. Hamjui wakati anabadilisha nyinyi hamkuwepo. Akasema tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni huku mje hapa kwenye zizi la Yesu. Ndugu zangu, kama ningeonyesha upendo wa hali ya juu ni kuisema Kweli ya Mungu ili watu waifuate. Endelea. Ya ngapi unasoma? Ya tatu. Soma ya tatu.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Hiyo ni ya ngapi? Soma ya tatu wewe.
Ikumbuke siku ya Bwana uitakase.
Ikumbuke siku ya Bwana itakase. Ipi? Ni ya ngapi? Hakuna maelezo. Ili upotee wewe ambao hausomi Biblia na umeshapotea tayari. Soma Biblia usikie Mungu anasemaje jamani. Na wewe tuambie inasemaje?
Shika kitakatifu siku ya Mungu.
Kinini? Kinini? Jamani, hivi mnasikia au msikii? Mnaelewa au hamuelewi? Haya yako wazi. Hii ni misale ya waumini Roman Catholic, hii ni katekisimu ya Lutheran, hii ni Biblia ya Mungu. Mtapata misale, mtapata katekisimu au mtapata Biblia. Chagueni leo mtakayemtumikia. Mtasitasita katika mawazo mawili mpaka lini? Chagueni ni nani ambaye mtamtumikia. Leo ni siku ya kufanya uamuzi. Kama nataka Mungu wa kweli, umeshamuona yupo, ndio huyu hapa kwenye maandiko ya matakatifu. Inayofuata.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Bwana amebariki Jumamosi au amebariki siku ya Jumapili au siku ya Sabato? Bwana ameitakasa Jumapili au siku ya Sabato? Mwenye macho, mwenye masikio, mwenye akili atumie akili. Use your brain. Roho Mtakatifu akuongoze kuona hiyo. Tusome ya nne, inasemaje?
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo.
Ya nne,
Waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani.
ya tano,
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
ya tano, ya tano,
Usiue,
Usiue,
ya sita, ya sita,
Usiue,
usizini,
ya sita, ya saba,
usizini,
usizini,
ya saba, ya saba,
usiibe,
usiibe,
ya nane, ya nane,
usiibe.
usimshuhudie mwenzio.
ya nane.
usiseme uongo.
Haya, mnaosema Wasabato wabaya, nataka mtuambie ubaya wetu ni nini? Semeni. Jamani, kazi tumemaliza. Njoo tuwape zawadi.